Wa vipande, kuna mapande afu kuna vipande vidogo vidogo, kwa maana ya kwamba pande kubwa lipo Israel kwa sababu ya Marekani na washirika wake. Tulisema hapa juzi kwamba inapotokea Marekani anaunga mkono sehemu fulani, kuna baadhi ya washirika moja kwa moja wataiunga mkono.
Wanaunga.
Kwa hiyo Israeli wanafaidika na hilo, lakini kuna mataifa ambayo lazima tuweke wazi ambayo yana asili ya Kiarabu yakiongozwa na Iran. Wenyewe wanaona kama hapa hapana, hii ni haki ya Wapalestina. Lakini kuna aina nyingine ya mataifa ya Waarabu hayaendi moja kwa moja kuchukua hatua kama za Iran, ila wamekuwa wakitoa matamko ya kuwa please Israel, kujaribu labda kuhakikisha vitu ambavyo vinasaidia maisha kuendelea kama maji, mafuta yanaingia kule Gaza. Kwa hiyo kuna vipande vidogo vidogo, viko vipande ambavyo vinataka Wapalestina kama Iran na wenyewe wajibu moja kwa moja watu wa Gaza, yani moto moto. Lakini kuna aina ya nchi za Kiarabu labda kama hizi Saudi Arabia, wenyewe wanaamini ya kwamba katika ile meza ya mazungumzo. Lakini pia hapo hapo Palestina kuna kundi hili linaloongozwa na Rais Mahmoud Abbas ambaye anatoka kwenye chama cha Fatah.
Mahmoud Abbas. Yes.
Juzi alikuwa anaongea kwa simu na Rais Nicolas Maduro wa Venezuela, akasema wazi kabisa Hamas haiwakilishi raia wa Palestina. Kwa hiyo unaona bado kuna mpasuko hata ndani ya Palestina.
Kwamba inaonekana ni kakikundi kadogo ndani ya Palestina.
Yeah.
Kwa hiyo wanaotamka kwamba hawa ni magaidi
Ni wale ambao pengine ni washirika Marekani na washirika wake. Kwa maana wanalitafsiri kama ni kundi la kigaidi. Lakini kwa hizi nchi ambazo zina asili ya Kiarabu, nchi kama Iran, hata nchi kama Misri au Saudi Arabia, ambao wenyewe hawaamini katika kulipiza moja kwa moja, hawataji Hamas kama kundi la kigaidi, lakini wanajaribu kuwaomba Israeli kupitia njia ya kidiplomasia kwamba tuwaokoe hawa raia ambao wengi wao ni wanawake na watoto.
Basi asante sana, asante sana. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Kwa maana kwamba wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika baadhi ya mambo, wameona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao, basi wameamua kumalizana. Lakini kifupi ni kwamba sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba basi acha manyang'au waendelee kumalizana, basi acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Ndugu yangu mmoja ameuliza swali kwamba mbona kama Saudi Arabia wameanza kurudi kwenye mstari, na maanisha ndo wameamua kusimama sasa na Palestina au ni unafiki tu? Mbona kama Saudi Arabia wameamua kusimama na kurudi kwenye mstari, ndo kusema kwamba wameamua kusimama na Palestina au basi unakuwa ni unafiki mkubwa. Lakini kifupi ni kwamba mwanzoni kabisa, kama mtakumbuka mwanzoni kabisa, kama kweli mna kumbukumbu timamu, kama kweli mnafuatilia taarifa kiundani zaidi kinaga ubaga, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya mwenyewe hapa hapa ndani ya MBM Channel, ndani ya ABM Channel, ndani ya Ukuu wa Mwafrika na maeneo mengine, nilisema wazi kabisa kwamba Hamas kama Hamas, naomba hapa hapa kidogo watu wengi wanakuwa hawanielewagi hapa. Hapa kidogo watu wengi huwa wanajisikia vibaya. Hapa kidogo huwa patakuwa ni pachungu sana katika baadhi ya watu. Lakini ndio taarifa ambazo unatakiwa ufahamu kwamba mwanzoni kabisa vita kabla havijaanza, mwanzoni kabisa vita kama mtanange haujaanza, mwanzoni kabisa kabla hatujafikia kwenye majanga, mwanzoni kabisa kabla Gaza haijavurugika, kabla Gaza haijavurugwa, mwanzoni kabisa mimi kama mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu kama wengi ambao mnapenda kulinda, nilisema wazi kabisa kwamba Hamas hawapiganii Palestina. Nilizungumza hapa, Hamas hawapiganii Palestina, lakini nikizungumza hivyo, hapana, hapana bwana Mpoki unaongea uongo, siku hizi umetugeuka, siku hizi uongee ukweli. Nilizungumza nikasema jamani, Hamas hawaipiganii Palestina. Mimi nilizungumza kwamba Hamas wanapigania mambo yao, hawapiganii Palestina. Na ndio maana jiulize kwa nini Mahmoud Abbas, kwa nini Abbas Muhammad ama Mahmoud Abbas kiongozi wa Palestina yule, kwa nini yeye hayupo kabisa? Yani hayupo kabisa, ni kana kwamba vita havimuhusu kabisa, ni hayupo kabisa, humsikii popote pale, humsikii Mahmoud Abbas kabisa akiongea, humsikii kabisa. Ndio maana ndugu yangu Mgonja, mchambuzi huyu mwenzangu Mwandishi wa makala mbalimbali kuhusu Afrika, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa mtu mweusi, namzungumzia Mgonja I Mkaze. Juzi amesema wazi kabisa ya kwamba Mahmoud Abbas ni kibaraka. Akasema wazi ya kwamba na pia serikali ya Israel ni kibaraka. Maana ni kwamba Mahmoud Abbas ni kibaraka wa Marekani. Maana ni kwamba na serikali ya Israel yenyewe ya Benjamin Netanyahu pia ni kibaraka wa Marekani. Tunafahamu kwamba Marekani inaongozwa na Wayahudi wa michongo michongo. Kuna Wayahudi wa kutosha nchini Marekani. Kuna Wayahudi wengi sana Marekani kuliko ndani ya taifa la Israel. Kwa tunafahamu kwamba uhusiano wa Marekani na uhusiano wa Israel ni uhusiano mkubwa sana, sababu wanaoisaidia Israeli ni Wayahudi waishio Marekani. Lakini kifupi ni kwamba katika taarifa kama umezungumza hapo, mmoja mchambuzi anakuambia kwamba katika moja ya simu ambazo zilipigwa, Mahmoud Abbas alipata nafasi ya kuongea na Nicolas Maduro, mtata huyu wa Venezuela. Nicolas Maduro alipata kuzungumza kupitia njia ya simu na Mahmoud Abbas, na moja ya kauli ambayo alizungumza Mahmoud Abbas, ambaye ndio kiongozi ama ndio rais wa Palestina, alisema wazi ya kwamba Hamas hawapiganii raia. Mimi nimeshawaambia sana, mimi nimeshawakumbusha sana mpaka tukachukiana, nimewakumbusha sana sana sana. Lakini wengi mnataka mniambia hapana, haya Hamas hivi na hivi. Nikawaambia kabisa jamani, Hamas hawaipiganii Palestina. Labda sana sana wanapigania Gaza kama Gaza, wanapigania Gaza yao, wanapigania ardhi yao ya Gaza, wanapigania dini yao, wanapigania dini yao. Lakini nikasema kabisa wazi, Hamas hawapiganii Palestina kwa ujumla wake, sababu pale ndani ya Palestina wamegawanyika katika makundi makundi. Nilizungumza mapema sana mwezi wa 10 mwaka jana, mapema sana, mapema sana nikazungumza. Lakini watu hapana, Mpoki hapana, sio kweli. Siku hizi Mpoki umekengeuka, siku hizi Mpoki umebadilika, siku hizi Mpoki haueleweki. Kisa nimemwambia ukweli, imekuwa sieleweki. Sasa taarifa ni kwamba mpaka sasa wamekufa watu 28,000. Yani leo, siku ya leo imekamilika idadi kwamba watu 28,000 wamekufa katika ukanda wa Gaza. Na katika 28,000 watu 14,000 ni watoto. Ama 70% au watu 28,000 ambao wamekufa katika ukanda wa Gaza, 70% ni wanawake na watoto ndio wamekufa katika ukanda wa Gaza, sababu wanawake na watoto mara nyingi ndio huwa ubaki nyuma, ndio waliokufa. Na nikawaambia mwanzoni kabisa, nikawakumbusha sio mara moja, isipokuwa kwa sababu wengi wenu mmejaa mahaba, wengi wenu hamtaki taarifa za uhakika. Mnataka tuwaambie uongo. Hamas wanaopiga mwingi, Hamas wako vizuri, Hamas wako vizuri, ndio Hamas, lakini raia wako vizuri? Je, raia walikuwa wamekwisha andaliwa katika mazingira ya kivita? Hatukatai Hamas wako vizuri, wanapambana, wanajitahidi sana, lakini je, vipi kuhusu raia wa Gaza? Je, wao walikuwa wameandaliwa katika mazingira ya kivita? Je, kulikuwa na chakula cha kutosha? Je, walikuwa wanapelekwa wapi? Kwa sababu lazima pia unapoingia vita lazima uwe na uwezo kwamba wajue, ufahamu kabisa wazi kwamba una familia na watoto. Na unapoingia vita lazima ujue kwamba unawaachaje watoto wako. Lakini Hamas hawakuandaa mazingira yote kwa raia wa Gaza. Kwa Hamas wanapigana, wako vizuri, ndio wako vizuri, lakini je, vipi kuhusu raia wa Gaza? Wanateseka, na hao ndio wengi ambao unakuta wamekufa, ndio wengi katika hao 28,000 wote karibu wote ni raia. Serikali ya Israel kama Israel wale ni mashetani. Tukawaambia jamani, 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 tunawakumbusha. Wakaanza hapana, mpaka umekengeuka. Kaambia hawa Waisraeli kwa kitendo ambacho wamekifanya Hamas kwa kuua Wayahudi 1300 kwa ujumla wake, na wengine 800 majeruhi, 1400 na wengine 800 900 majeruhi, na kuchukua mateka 240. Nikawakumbusha kwamba Wayahudi hawanaga msamaha hata siku moja. Wayahudi ni mashetani, ni mashetani, hawanaga msamaha hata siku moja. Hapana, Mpoki umekengeuka, Mpoki mwanzoni kabisa nikawaambia hawa jamaa warudi nyuma, na nikawakumbusha mpango wao. Na Myahudi kuua mtu ambaye sio Myahudi wala sio kwao sio tatizo. Myahudi kuua mtu ambaye sio Myahudi kwao haijawahi kuwa tatizo siku moja. Wale ni mashetani wekundu.
Wale hawafai, mipango yao, lengo la Myahudi. Nilishaandika makala miaka 5 iliyopita. Niliandika makala miaka 5 iliyopita. Ikasema kwamba mpango wa Israeli ni kuwafutilia mbali wa Palestina. Mmoja ya mpango wa Wayahudi katika vita hivi vya Gaza ni kuhakikisha kwamba wanaua Palestina, wanaua raia wa Gaza 100,000 na kuwafutilia mbali Hamas. Kuna ugumu, ni ngumu ndio kuwafuta Hamas, ni kipengele. Kumfuta binadamu mwenzako asiwepo ni ngumu, ila wanaweza wakapunguza nguvu Hamas. Lengo la Netanyahu, na juzi amekataa. Juzi Hamas wametoa mapendekezo ya kutosha, masharti ya kutosha wametoa juzi Hamas, lakini Netanyahu amekataa. Amesema wazi kabisa kwamba tutasimamisha vita pale ambapo ushindi utakapopatikana, na ushindi kupatikana ni pale ambapo Hamas hawaongozi Gaza tena. Tukiwaambia ukweli mnataka oh, Mpoki sasa. Sasa tuwaambie nini? Tuwape taarifa gani sasa kuhusu Gaza? Na nataka tuwasifu Gaza wako vizuri, Hamas wako vizuri, wanatumia mizinga, Hamas wako vizuri. Vipi kuhusu Gaza kama Gaza ambapo kwa 75% imechakazwa, imechapika vibaya mno. Raia 1,100,000 hawana utulivu, hakuna vipi Gaza kama Gaza? Je, raia pia wako vizuri? Hamas wako vizuri. Vipi raia wa Gaza pia wako vizuri? Hapana Mpoki, wewe umekengeuka. Nikawaambia mwanzoni kabisa hakuna mtu. Mwanzoni kabisa niliwaambia, mwanzoni kabisa hakuna mtu, hakuna taifa la Kiarabu litaloweza kuingilia kati mgogoro. Hakuna. Watu wataingia tu, wataingia tu. Nikawaambia jamani, kwa historia hivi vita mpaka sasa Mashariki ya Kati kuna kambi 35 za Marekani. Yako mataifa mengi Mashariki ya Kati ambayo mataifa mengi ya Mashariki ya Kati ni vibaraka wa Marekani. Nikawaambia hakuna taifa litakaloingilia kati. Watu wanakufa, raia wanateseka, Israeli anajipigia tu, anajipigia tu pale Mashariki ya Kati. Mpaka sasa hakuna vita. Kinachofanyika sasa hivi Mashariki ya Kati ni utekelezaji tu, hakuna vita, ni mauaji tu ya hovyo hovyo. Dunia alafu ipo kimya. Dunia ipo.